Alexander TV for professional update.
Na ndio maana Wafulero walisemaga gunugu ni kifumba na gunu ndarara. So yani ule msichana tumekutana naye tu mikoani huko. Ni vitu kama hivyo.
So ni nani yule?
Nikamwomba picha. Ah, ule ni boyfriend tu, boyfriend wangu.
Ni boyfriend.
Ah, sorry, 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 sorry. Nimekosea, ni rafiki yangu tu.
Sio boyfriend.
Ah, sio boyfriend, sio boyfriend.
Kwa hiyo unasemaje?
Yule ni mpenzi wangu. Kwa kifupi, ya yule ni mpenzi wangu.
Akiwa mwanamke unasemaje?
Ah, Kiingereza, si unajua Kiingereza? Au ni machi. Ulizaliwa au ulishazaa? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo true music yani ni changa sana. Yani bado chipukizi kwanza haiwezi fikia kwenye nanili.
After all brand.
Le baba lao. Baba lao.
Ah, pale Follow anapiga maunyama pale.
Follow ni vyake hivyo, lakini after all brand ya I love you. Na yeye naipenda sana. Naipenda sana.
Kuna kazi yoyote ambayo ushawahi kukubali kwa Emoda na Follow?
Ah, yani wote kwanza ni wachafukoga tu.
Ni wachafukoga wale?
Ya wachafukoga, yani hawana lolote.
Unamaanisha nini?
Yani twende mada pana ya basi chipukizi chipukizi.
Ah.
Kwanza tena ngine naima kwanza atafolu ikemba.
Unaweza ukaimba wewe?
Moko moko te azalaka le premier bandeko ya oyo ya nse. Unaona?
Ebane, ni aje, ni vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tuko na picha and behind the camera. Karibu sana kwa siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Kama kawa leo tumetembelea kibabe zaidi mkali anaitwa Davo RIP wa mbinguni, ambaye of course ana majina mengi sana, lakini kikubwa tu nimpe fursa aweze kujitambulisha, au sio babu? Unaitwaje babu?
Ah, za asubuhi kwanza mtangazaji.
Salama salama bro, niko poa.
Mnaendeleaje? Nashukuru sana kwa mara nyingine tena. Ya nakuja tena kunitembelea. So kwa majina mimi naitwa ile ile tu majina yangu Davoro wangu Sale Loingo Hospital eshicho jali mlwachi kopa kopa mama talipa sekwa elebo oko bwinyomwa ya ndo majina yangu ya kabisa.
Every day. Bana, kama kawa anaitwa Davor wangu olombalomba osaalelwa unyakaninwa
Bisato bya nkoko. Bisato bya nkoko.
Majina mengi sana.
Ah bwana. Ndio hivyo.
Okay. Poa. Bana, siku hizi kwanza tumeona kama vile umemute. Ni kama vile umekaa kimya kidogo hivi. Ah, vipi sanaa kwa upande wako, upande wa comedy ni kama vile umelala. Shida nini bosi?
Ah, management. Yani management sana inanisumbua, so na ndio maana nipo kimya sana, lakini sipo kimya sana ki style fulani, movie naendeleza tu.
Management. Yeah. Okay, mara mwisho ilikuwa ni lini?
Ah, yani mara ya mwisho yani wakumbushi ni bole manga. Yani mara ya mwisho yani mara ya mwisho kabisa ilikuwa mwezi wa pili mwaka unaopita huu.
Ehe.
Ndo ilikuwa mara yangu ya mwisho. Ah, Kiswahili. Ndo ilikuwa mara yangu ya mwisho.
Yeah. Okay, voila. Sasa kwanza kuna issue moja ambayo nitaka kuelewa. Labda ushawahi kucontact vijana ambao wako mambele huko wa kusupport na nini? Hajawahi kutokea hiyo?
Ah, yani wote ni Wachaga tu. Yani so mimi mwenyewe kwanza nitajitegemea. Yeah.
Pesa unazo Davo?
Ah, mimi nina yete franga ina yete pesa.
Pesa Davo.
Cha chile koko koko. Unaona? Yani nina hela kabisa.
Oh yeah.
Sasa hivi najipanga sana. Kwanza nina mpango wa niingie kwanza mikoani mikoani huko.
Na una big plan.
Nionane wakina Kingwendu, ya wakina sijui nanili huyu.
Mbwa mimi.
Ah.
Kina nani wale?
Yani Kingwendu nani sijui nani. So hapana Senga.
Wapo wengi.
Wapo wengi sana, maana management yangu inakaza sana.
Inakaa
Ya muda si mrefu tu naanza kazi.
mambo moto moto.
Ya nakuja na hali mpya, kasi mpya, nguvu mpya na mambo mapya. Ya.
Watu wanasema kwamba hawa vijana wakina nani yule? Akina Jacques Songo, wamesha kuzima, hauna lolote kwenye game tena.
Siku zote mimi huwa sipendagi sana vitu vikubwa. Ya na ukipenda sana vikubwa mbeleni itakukosti sana. Kwa hiyo il faut utumikisha akili.
Oh yeah.
Ya.
Okay. So unafikiri kama kijana gani ambaye unahisi kama da anakimbilia jalo?
Anakimbilia nyayo zako kidogo.
Yani kambi mzima, yani kambi mzima, yani hakuna kabisa.
So unafikiri labda ni kijana gani ambaye of course anakimbilia nyayo zako hivi?
Hamna kabisa, yani sidhani. Maana akifuatilia tu anapotea njia.
Yeah.
Maana mimi ni king. Mnyama. Ndio hivyo.
Davor wangu.
Usale wao. Nilengenge ano. Ndio hivyo.
Bora mchezo.
Yani
Bana sasa kuna issue moja sawa? Tumeona kama vile unashobokea sana After All Brand. Unajionyesha kama vile wewe ni shabiki sugu. Hivi umevutiwa na nini pale? Kuna vijana wengi wanafanya poa humu. Kwa nini After All Brand ambayo inajumuisha mshikaji anaitwa nani? Avri, Ave Simba, Apolite pamoja na Dorei.
Simba Upright ya wasanii sana nawapenda sana na napenda kundi langu kwa sababu ni wasanii ambao yani wanastahili.
Yeah, kwa nini pale?
Sio msanii anapita nani sijui njiani anavaa makapitua sijui lakini hao wasanii wanajiheshimia sana. Ya, wanajiheshimia sana. Alafu wanajua mziki. Wanajua mziki sana.
Yule moda anavaga kapitula sana yule.
Huyu ameoda kwanza Mchaga sana. Kwanza mimi sipendagi sana yani kwanza hilo jina yani naona kwamba yani unanisumbua sana.
Aha.
Ya, unanisumbua sana.
Kwa hiyo waga umuelewe moda. Mbele ulikuwa unamtapa sana, moda nini na nini.
Yani kwa sasa hivi si unajua mazingira. Mazingira, yani unajua mazingira.
Hakutoi tena.
Siku hizi kabisa kwanza yani yeah, ndio hivyo.
Upepo umenesa. Aha. Kwa hiyo mbele alikuwa anakutoa toa vile vichenchi chenchi nini au vipi?
Bwana, pesa makaratasi baba. Yani pesa kila kitu. Sasa naona siku hizi kwanza najua ameshaenda Ulaya.
Yupo.
Babake ndo ameenda. Oh, sorry.
Baba kama.
Ndio hivyo. Siku hizi kabisa yani simtaki kwanza.
Amekulia nini?
Yani sipendi sana kusikia kwanza sauti yake, mwenendo, mwelekeo, yani sipendi. Lakini hawa wasanii ambao nimekutajia. Yani hata mama, yani hata mama, yani hata macho yano bino. Saluti no.
Polite.
No. Yani hata baba akimuona, ndio huyo, hiyo ndio ono moja kwa moja.
Ninadeka deka kama mtoto. Au sio?
Acha hiyo.
Ile kazi unaielewa sana.
Wewe.
Unajua kuimba ile?
Na unajua kuimba bwana siku hizi koo, si unajua ndugu mtangazaji, koo inakauka kauka.
Pima kidogo. Inakauka kauka sana. Sasa watu wanasemaga kama da yule Dorei yule pale hamna pale, angefanya comedy tu. Wewe wago unaonaje huu dadisi huu?
Yaani bwana ukiongelea huu ni mswara tu, mswara tu, mswara tu.
Sasa hiyo ni nini Davo?
Huu ni mswara. Si unajua hapa tupo kambini kambini, joto joto. Tuendee kwanza na mada yetu.
Sasa wewe hii asubuhi kwanza joto kibao.
Bwana. Yaani sikia ngama. Oh, niletea kwanza kalunzesha lina polo au. Yaani bwana joto la jua, jua ni kali sana. Kwa hiyo bwana ule msanii Dorei, da.
Sasa yule Dorei.
Yaani kama ule mtu unaongelea usu Dorei, iba changanikiwa mpaka Dorei kwanza jeshimia ali msanii we oro. O maneno ni motapa mto. Iba yani ashile msanii kabisa. Hapana wewe wewe mpaka
Ni nani huyo? Ni nani huyo?
Ndio hivyo.
Kwanza vipi unaonaje hizi ngoma hizi ambazo siku hizi mbili tatu K-Boys Music ilitoa ngoma, lakini pia True Music. True Music pia walisajili msanii mpya. Vipi unaonaje ile True Music ile?
Bwana, yani si unajua mtu akizaa. Yani mtu akizaa mtoto, alafu huyo mtoto anazaa mwingine. Ni kama vile naweza kukuuliza ulizaliwa au ulishazaa? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo True Music yani ni changa sana. Yani bado chipukizi kwanza haiwezi fikia kwenye nanili.
After All Brand.
Le baba lao. Baba lao.
Pale Follow anapiga maunyama pale.
Follow ni vyake hivyo, lakini After All Brands ya I love you. Na yeye naipenda sana. Yeye naipenda sana.
Kuna kazi yoyote ambayo ushawahi kukubali kwa Emoda na Follow?
Yani wote kwanza ni wachafukoga tu.
Ni wachafukoga wale?
Ya, wachafukoga, yani hawana lolote.
Unamaanisha nini?
Yani twende mada pana ya basi chipukizi chipukizi. Kwanza tena ngine naima kwanza atafolo ikemba.
Unaweza kaimba wewe?
Moko moko te azalaka le premier bandeko ya oyo ya nse. Unaona vitu kama hivyo.
E bana, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tunapiga story na Davo wangu RIP wa mbinguni, anakuambia kuwa unyama ni mwingi, anamkubali sana Apolite, Avri pamoja na Dorei, lakini hao wengine ni kama vile hehe wachafukoga na nini. Anajua kuimba zaidi ya Emoda, zaidi pia ya Folo. Uliimbaje ile? Uliimbaje ile?
Nikingali mkazi sasa, nakuja nikingali mkazi. Naam.
Wanakutikisa kule.
Wapita njia hapo.
Mara nyingi shobo sana kwa Davo. Kwa nini? Pesa zipo.
Yaani bwana, pesa zipo ila ifo itumikisha akili. Sio unatumikisha pesa hivi hivi hivi, so vizuri.
Sasa Davo, kuna issue moja.
Kwa hiyo
Hivi wewe hapa umejishughulisha na nini hasa? Kwa sababu labda umesema kwa upande wa comedy management ni kama vile imesua kidogo. So nini hasa? Unajiingizia kipato wapi?
bwana, yaani mimi kwanza cha kwanza nashukuru sana kwa sababu mimi kazi ya comedy ni kipaji changu sana.
Ya.
So kwa sasa hivi mimi sina,
Koi upati chochote.
sipati chochote tofauti kuzaazaa tu ovyo ovyo eh. Mimi nazaa eh?
Wapi? Wapi? Unazaa ovyo ovyo.
Mimi nazaa sana, so tusikumbushe ya zamani, tusikumbushe ya zamani.
Haya bana, mimi napita zangu tu. Sasa poa, kuna issue moja kwenye WhatsApp yako nimeona kuna kibimdada fulani ambacho umekiweka kwenye profile kwenye BP. So ilikuwaje ile? Kwa nini umweke ule?
Yaani bwana, siku zote samaki anaishi baharini, lakini kwa kupiga lazima muoshe.
Yeah, Davo wangu.
Unaona? Na ndio maana Wafulero walisemaga gunugu ni kifumba na gunu ndarara. So yaani ule msichana tumekutana naye tu mikoani huko. Ni vitu kama hivyo.
So ni nani yule?
Nikamwomba picha. Ule ni boyfriend tu, boyfriend wangu.
Ni boyfriend.
Sorry. Nimekosea, ni rafiki yangu tu.
Sio boyfriend.
Sio boyfriend, sio boyfriend.
Kwa unasemaje?
Yule ni mpenzi wangu. Kwa kifupi, yule ni mpenzi wangu.
Akiwa mwanamke unasemaje?
Kiingereza, si unajua Kiingereza? Au ni machi. Ni mke wangu.
Sasa yule ni wangapi yule?
Yaani wanne.
Wanne. Unaweza ukataja? Unaweza ukataja?
Bwana, nyuma ya kamera bwana. Da.
Davo wangu.
Mtandao.
Ehe.
Siwezi kutaja so
Huwezi ukataja.
yeah.
Ushazaa kule?
Mapema na ye na shimaliza ale. Alya. Ye mshanja shombolola alya.
Mwanaume mwanamke?
Mapema. Hata ndugu jamaa na marafiki wanajua. Yeah, wanajua.
Ngenge.
Msakyo ile boko.
Ya, Davor wangu.
Iyo sale hilo.
Lomba lomba. Ewane sasa poa, waambie mashabiki ambao wanakufuatilia kupitia Alexander TV neno la mwisho ambalo labda of course unapendelea kushare nao.
Bwana, sawa.
Kuachie hiyo.
Yeah, kawaida tu. Bwana, nawashukuru kwa Kiswahili. Awala nawashukuru benu manga, nawashukurueni sana kwa sababu
Kipatie ushirikiano hicho kishikaji kama unakiweka weka hivi.
Bwana, nongeni nshila tena lo kanisa. Bwana, nawaambia hivi, tuwe tunaendeleza kabisa vipaji vyetu ya kwa sababu na tuwe tunafuatilia sana channel ya Alexander TV, Alexander TV. Ya tuwe tunafuatilia sana channel na kusubscribe, unaona, kusubscribe na kucomment kwenye channel ya Alexander TV. Sasa unaona, kwa hiyo vitu kama hivyo.
Yeah. Oh yeah. Hebane kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tulipiga story na Davo wangu RIP wa mbinguni. Malizia majina yako.
Kopa kopa mama atalipa isambele makolo choba kikoshikyo bungwa bilombele chiba anyange fulane mbo.
Oh yeah. Sekio wa ele.
Sekyo ile bo kuyo sale lo onyakani olonjo Facebook.
Yeah. Every day. Ebane, kama kawa sina la ziada katika kupiga story na Davor. Tuko na Pichen behind the camera. Mimi naitwa nusu mtu nusu mashine. Bye bye.
Alexander TV for professional update.